Wa Ta'ala alimwambia Mtumi, wasbir nafsaka, subirisha nafsi yako pamoja na wale wanaomtaja Allah asubuhi na jioni. Mwenyezi Mungu hakumwambia Mtumi wajlis, kaa na wale watu, hakutumia ijlis, kaa na watu ambao kwamba wanamtaja Allah, wala hakumwambia sahibi alladhina yadhkuruna Allaha, suhubiana, washike marafiki wale ambao kwamba wanakaa asubuhi na jioni wanamtaja Allah. Hakumwambia ijlis, kana wao, hakuambia sahibe, bal amarahu, bal Mwenyezi Mungu alimwamrisha Mtume akamwambia wasbir, subirisha nafsi yako. Hakumwambia ijlis ma'al salihin, bal amarahu bitasbiri nafsi, bal Mwenyezi Mungu alimwamrisha Mtume asubirishe nafsi yake pamoja na wale ambao kwamba wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ma huwa sabab? Sababu ni nini? Sababu ulama wanasema lianna nafsa tanfuru min mujalasati salihin, nafsi za kimbia na zatoroka kutokamana na kukaa na watu wema. Yani mathalan, nipige mfano na nijipigie mfano, mimi nikiwa muovu, Mwenyezi Mungu atujalie sote mina salihin, lakini ala sabili almithal, mimi nikiwa muovu leo nikaamua nitafute watu wema nikae na wao, si rahisi. Fi bidayati al-amri hunaka suuba, mwanzo mimi kwenda kukaa na wao kuna uzito. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wema kila wanachokifanya wana mizani, kila wanachokifanya wana kanun, kila wanachokifanya wana hudud. Maana yake wanapokaa katika vikao vyao hawazungumzi ila chenye kumridhisha Allah, hawafanyi ila chenye kumridhisha Allah, hawazungumzi maneno kama yangu mimi na wewe, qala, kumesemwa, amesema, hawazungumzi. Wana mizani katika maneno yao. Wanapofanya hawafanyi ila chenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akija mtu muovu akakaa na wao atapata shida sana mwanzo, kwa sababu ashazoea kusema anachokitaka, ashazoea kufanya mambo yake pasina hudud, pasina mpaka. Fi bidayati al-amri atapata shida sana. Ikawa sasa masala hakuambiwa Mtume ijlis ma'ahum, kana wao. Kwa nini? Kwa sababu fi bidayati al-amri kukaa na watu wema si mchezo. Ndo Mwenyezi Mungu akamwambia wasbir nafsaka, subirisha nafsi yako, ma'alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale ambao kwamba wanamuomba Mwenyezi Mungu. Masala sio kukaa na wao, masala akaambiwa Mtume subirisha nafsi yako, kwa sababu ni majalisun tahtaju ila sabri, ni majlis ambayo kwamba inahitaji subra. Ndugu zangu, ndio Mtume akaambiwa wasbir nafsaka ma'alladhina yad'una rabbahum, hakuambiwa ijlis ma'ahum.